Sana kwa kufika kwenye siku hii ya leo ambayo tumeamua kufanya siku ya lishe kikata, ili wataalamu wetu watusaidie namna gani bora tunaweza kuwajenga vijana wetu na watoto wetu wadogo kwa ajili ya afya ya akili. Niliwaambieni kuanzia awali kwamba akili inajengwa na lishe bora. Ili tuwapate Watanzania wanaofikiri vizuri, lazima tuwajenge watoto kwa kuwapa vyakula stahimilivu. Kwa hiyo malengo makubwa ya serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata lishe ile iliyo bora, ili tuje kuwa na taifa la kesho lililo bora zaidi na la leo la watu wanaofikiri sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuja kutoa elimu kupitia maafisa wetu na ninyi na sisi kama serikali ya kata kuhakikisha kwamba tunaungana na jukumu la serikali yote kuanzia ngazi ya juu. Mheshimiwa Rais anawapendeni sana, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wote ni sera ya kuhakikisha kwamba watoto wa taifa hili wanapata lishe ile iliyo bora. Kwa hiyo tumeweza kuwa na wageni wetu.
Naitwa Kamese Elias, ni afisa lishe wa wilaya. Nikushukuru afisa mtendaji wa kata ya Kitembe kwa maandalizi haya ya tukio hili. Hii tunaita siku ya afya na lishe ya kijiji. Tunaitaje? Siku ya afya na lishe ya kijiji. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu kwa wananchi, tunapeleka elimu kwa jamii kuhusiana na mambo ya lishe na mambo ya afya kwa ujumla, kwa sababu lishe ni swala mtambuka. Ninaposema swala mtambuka, maana yake ni kwamba swala la lishe ni swala ambalo sio swala la chakula peke yake. Unahitaji kuwa na chakula, unahitaji kuwa na huduma bora za afya, unahitaji kuwa na utimamu wa mwili ili uweze kukitumia chakula hicho kuleta manufaa mwilini. Kwa hiyo jamii yetu bado haina uelewa mkubwa wa nini kifanyike ili kuboresha lishe ya watoto na lishe ya kina mama wajawazito. Na hilo ni eneo mahususi sana ambalo serikali inawekeza nguvu kubwa sana ili kuhakikisha wakina mama wanakuwa na uelewa, wajawazito ni nini wafanye, waleje ili kuboresha hali zao za lishe. Watoto wadogo chini ya miezi 6 wafanyeje? Watoto wadogo chini ya miezi 6 tunasema kwamba wanyonye maziwa ya mama pekee. Lakini baada ya miezi 6 kuwa imepita, huyu mtoto anaanza kupewa vyakula mbadala, vyakula vya nyongeza. Tunafanya upimaji wa hali ya lishe kwa watoto. Upimaji wa nini? Wa hali ya lishe hatujafanya. Baada ya hapa tutakwenda kufanya ili tuweze kumtambua huyu mtoto tunavyomuona kwa umri wake, hali yake ya lishe ikoje, iko sahihi, na ni nini tukushauri wewe mama kulingana na hiyo hali ya huyo mtoto. Tunaelewana jamani? Jambo lingine ni elimu. Elimu ya ujumla. Pale nje tumepata elimu ya namna
Stella Joseph ni muuguzi wa hapa zahanati ya Kitembe kabisa kwa ajili ya kuanza kutengeneza ule uji wetu. Kitu cha pili ambacho tunatakiwa tuwe nacho, tutakuwa na maziwa. Kwa kina mama, maziwa sio lazima yawe mengi, kiasi ambacho unaweza kukipata, sawa? Kina kazi kubwa katika mwili wa mtoto au mwili wako. Kwa hiyo tutaweka maziwa kwenye maji yetu. Si mmeona wote wa mama? Hayo ni maziwa. Nadhani wote tunafahamu maziwa, si ndio? Baada ya kuweka maziwa kama hivyo unavyoona na maji yetu yameshachemka, basi hapo tutakwenda kuandaa unga. Kitu kingine cha tatu tunatakiwa tuwe na nini? Na unga. Unga wa nini?
Wa mahindi.
Wa mahindi, kama vile mtaalamu wetu alivyotuelezea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na unga wa mahindi. Unga wetu tumeshaukoroga pembeni, tumeandaa. Ni mahindi tu ya kawaida wa mama. Si wote tunalima mahindi. Haya sio mahindi sijui kutoka wapi wapi. Ya kwetu hapa hapa. Kwetu. Tunaenda kuweka mafuta ya kula. Kwa mama si mnafahamu mafuta ya kula? Haya tu. Wote tunatumia nyumbani. Tutapoenda kuendelea na somo letu baadaye tutaangalia kazi ya mafuta ya kula ni nini na kwa nini tuliweka kwenye uji, sawa? Kwa hiyo tunaenda kuweka mafuta yetu kiasi ili yaendelee kuchemka pamoja na ule uji wetu. Mimina kiasi sahihi wa vyakula mchanganyiko kutoka katika makundi matano Ya vyakula, na sio kwamba utakula vyote, angalau chakula kimoja kimoja kutoka kwa kila nini, kwa kila kundi. Tumeelewana mama? Kwa hiyo tu ni ule ulaji sahihi wa mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti ambavyo vinatoka katika makundi mangapi wa mama? Kwa hiyo tutakwenda kujifunza, tutayaona hayo makundi matano ni yapi, na tutaona sasa, je, kile tunachoandaa katika yale makundi matano tumo au hatumo? Sawa eh? Na kundi la tatu ni mboga mboga. Jamani. Nimeona kabisa nije nao, kuna wengine hawaujui.
Kwa majina naitwa Sofia Ruben au Grace Ruben. Ni mkazi wa kijiji cha Kitembe, wilaya kata ya Kitembe, wilaya ya Rorya. Nashukuru sana kwa wageni tuliowapata kwa siku ya leo katika kutufundisha kuhusu afya na lishe. Tumejifunza kuhusu afya na lishe, tumeona vitu mbalimbali tunavyoweza kutumia hususani kwa watoto, hata sisi wenyewe watu wazima katika kutupa afya kamili. Kwa leo tumejifunza katika kijiji cha Kitembe hapa zahanati, tumeona katika kujifunza kukoroga uji. Tumetumia vitu kama unga wa mahindi, maziwa, sukari pamoja na mafuta ya kula. Hivyo ndivyo vitu tulivyotumia katika kukoroga uji wa lishe tuliojifunza siku ya leo. Pia tumefunza.
Michael, mkazi wa kijiji cha Kitembe, kata Kitembe, wilaya ya Rorya, tarafa Girango, mkoa wa Mara. Nimefurahia wageni wetu kutembelea kwa siku ya leo. Tumesikia mafundisho yao kuhusu afya zetu, make tulikuwa kumbe tuko kinyume na afya zetu, ila kwa kuja kwa wageni wetu tumejifunza mengi, tukijua kwamba kumbe uji, ukichukua uji wa mahindi, unga wa mahindi, maziwa, mafuta kula pamoja na sukari ni lishe bora kiasi kwamba hata familia zetu tukitumia hizo lishe vizuri watakuwa na afya bora.
Jina naitwa Kwasako Sumba Rucho, ni afisa mtendaji wa kata ya Kitembe. Wiki hii tulikuwa na wiki ya elimu ambayo leo ni siku ya tatu, tunahitimisha kesho. Siku ya leo tulikuwa tunatoa elimu ya afya pamoja na lishe, ambako wataalamu wameweza kuzungumza na akina mama na pia kuandaa lishe kwa ajili ya watoto. Na huu ni miongoni mwa uji ambao umetengenezwa na wamepewa watoto kwa ajili ya kunywa, wananufaika nao. Jambo letu kubwa Samia Hassan Suluhu kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni sehemu salama kwa kila mtu. Tafsiri yake ni kwamba tuendelee sisi kama wataalamu kutoa elimu kwa wananchi namna bora ya kutengeneza lishe na namna ya kuweza kufanya watoto wetu wakaishi katika mazingira hayo kwa kufaragua nafaka tulizonazo kwenye maeneo yetu ili kuweza kujenga afya ya akili.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.